Tunda la kwanza la Pentekoste ni mabadiliko. Mabadiliko. Waliokuwa waoga wakawa jasiri. Walijificha wakatoka nje na hawakurudi ndani mpaka leo, hata kama kuna mateso gani. Kwa miaka 325 taifa la Kiyahudi walijaribu kuulia mbali, kuzima kabisa kilo kundi la Wakristo, lakini wakazidi kuliimarisha. Wakakimbia, lakini walikokimbilia wakainjilisha. Waliwatesa ili kuwamaliza, wakawatawanya kwa njia hiyo. Badiliko hilo kubwa ni ujasiri. Ujasiri wa kutoa ushuhuda kwamba Yesu aliyeuawa Ijumaa Kuu ni mzima na anatenda kazi ndani ya wafuasi wake. Anatenda kazi ndani ya wafuasi wake. Hawakuweza kumzima. Alitoka kaburini akiwa mshindi. Kabla ya Pentekoste, mitume walikuwa na hali ya kusitasita. Walikuwa ni watu wa mashaka. Ni watu ambao wanajipendekeza. Mmoja, wale wawili wakaomba mama yao kaombee nafasi ya upendeleo kwa Yesu. Mmoja akae upande mmoja, mwingine upande mwingine. Hawaache wenzao wakimangamanga huko. Na wale pia wakakasirika. Sasa hao ndio kabla ya Pentekoste. Changamoto za kusitasita, kujipendekeza na kutokuelewana wenyewe kwa wenyewe na hata kutokuelewa mafundisho ya Yesu. Kwa ngumu sana. Roho Mtakatifu alipowashukia walipata uhai na nguvu za ajabu. Wakaondokana na hofu na woga. Walitoka mafichoni, wakawa wanatangaza kwa uwazi na ujasiri habari za ufufuko wa Bwana, kwamba yule sio maiti, ni mzima na anatenda kazi. Wakashuhudia kwa maisha yao. Mitume Petro na Yohane na wenzao walimponya kiwete, tulivyosikia, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yule yule ambaye alikuwa anatenda miujiza, basi wanamuita huyo huyo kwa jina lake, miujiza ilifanyika, na sio huu moja tu, ni mingi ilitendeka. Watu wakashangaa, wakastaajabu yale mambo makubwa waliotenda mitume. Mitume alipoteswa na hata kukatazwa kulitaja jina la Yesu, waliungama wazi kwamba hakuna uokovu katika mwingine awaye yeyote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Ni jina la Yesu tu ambalo linastahili tulielewe, tuliite, tumwamini, kwa sababu huyo ndiye mjumbe Mungu aliyempeleka rasmi kwetu afunike kazi yote manabii waliomtangulia. Yeye ndiye anayemtambulisha kikamilifu Mwenyezi Mungu. Mungu asiyeonekana akaonekana katika huyu Mungu Mwana Yesu Kristo wa Nazareti. Maneno ambayo yanaongoza kongamano letu ndio haya sasa, ambayo yametokana na haya maelezo. Basi wale wazee, wale viongozi wa dini ya Kiyahudi walipoona ujasiri wa Petro na Yohane na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na nani? Na Yesu. Kumbe ndio wanafunzi wake hawa.
Bado yuko nao na wana nguvu za ajabu. Mahali pengine walifufua mpaka wafu. Petro alifufua na Paulo pia alifufua. Hilo ndilo wazo kuu la kongamano letu, ndilo wazo kuu la kutuongoza kwa siku hizi, kwamba watu wajue kuwa sisi japo hatuna elimu, hatuna maarifa, hatujui sijui mambo gani makubwa makubwa hatuyajui, lakini wastaajabu kwamba tunayafanya mambo vizuri kwa kuwa sisi ni tuko pamoja na nani? Na Yesu. Tuko pamoja na Yesu. Inatosha, ndio nguvu yetu hiyo. Yaani tutoe ushuhuda wa imani yetu, watu watutambue kwamba hawa bana achana nao, wako pamoja na Yesu kwa mawazo yao, kwa mipango yao, kwenye biashara zao, kwenye kilimo chao, kwenye magonjwa yao, kwenye mahangaiko yao, wako na nani? Wako na Yesu. Wako na Yesu. Najua kuna watu ambao siku hizi kuna mitindo ya kushona sare. Sare, kama kuna harusi wanashona sare, kama kuna kikundi fulani cha utambulisho wanashona sare, hizo ni t-shirts wanashona sare hizo, wanafanana. Sasa sisi tujue kwamba kwa kubatizwa kwenye kanisa letu hili, katika ukatoliki wetu, tujue kwamba sare yetu ni kushikamana na nani? Na Yesu. Familia zetu, watu wakisikia nyumbani kwetu jioni jioni tunavyoongea ongea kule nyumbani, ndani ya nyumba huko tunaongea ongea, inafika mahali tunafunga, tunasali, tunalala. Tukiamka asubuhi, jambo la msingi ni kusali pamoja. Baada ya sala tunatawanyika, mwenye kwenda sokoni, shambani, ofisini, tunakwenda hivyo. Yaani watu tambue kwa kuwa sisi ni wa Yesu. Hata ikifika mahali pa kufanya mambo ya uchumba, tunaanza kwa Yesu. Yesu, nionyeshe mchumba anayenifaa. Nakwambia ni huyu hapo, sio yule pale. Huyu ndio Yesu ameniongoza kwake. Yesu aonekane katika mahangaiko yetu, katika shida zetu pia tujulikane, wale wa Yesu wanateseka, wana shida hizi, wale wa Yesu wana mradi fulani wanaoshughulikia. Umoja tunaouona hapa ni kwa kuwa hawa wameunganishwa na Yesu. Msifu Yesu Kristo. Tutamsifu Yesu Kristo kwa njia hiyo, kumtambua kwamba huyu sio tu neno la salamu salamu tu, hapana, kuna zaidi ya hapo. Ni utambulisho wetu, kwa maana Mungu Baba alipenda iwe hivyo, akampeleka Yesu, nenda kawaokoe, kawakomboe watu wangu kwa gharama kubwa, na ukishafanya kazi hiyo rudi hapa. Akafanya kweli. Leo tunasema anapaa, amepaa mbinguni. Amepaa baada ya kufanya kazi hiyo aliyotumwa, kutununulia uhuru tuliopoteza kwa njia ya dhambi, kuondoa hofu na mashaka kwenye mioyo yetu na kutuhakikishia kwamba Baba anatupenda na tukishika amri zake, yeye na Mwana watampeleka Roho Mtakatifu, ndiye msaidizi atakayekaa nasi milele. Naona maungano yetu na Mungu yameanzia kwa Mungu mwenyewe, kwa zawadi ya uhai aliyotupa, lakini kwa ukombozi ambao umetokana na upendo wa Baba na Mwana, kutuondoa kwenye giza, kuturudisha kwenye mwanga. Na baada ya kazi hiyo amepaa mbinguni, sio kutuacha yatima, bali sasa ameondoka ili aishi ndani mwetu kwa nguvu zaidi. Badala ya kukaa mwenyewe tu Nazareti, akapaa mbinguni, akampeleka Roho Mtakatifu kwa wote wanaomwamini, ili tutawanyike kama cheche za moto, tukaeneze habari za ufalme popote pale tutakapoenda, iwe ni kifungoni, iwe ni shambani, kwenye shughuli zote, tunakuwa ni cheche. Tunakuwa nini? Cheche, sio kicheche, tunakuwa cheche, sio vicheche dada, unielewe vizuri. Anatupeleka kama cheche. Cheche ikiingia mahali inalipua moto. Kicheche akiingia mahali kuku anapata shida. Sasa Kumbe anampeleka Roho Mtakatifu ili aweke ndani ya wafuasi wote, si wachache tu maaskofu na ni wote, ili amimine Roho wake Mtakatifu kwa wafuasi wote, na kila mmoja ajitambue, mimi ni mfuasi wa nani? Wa Yesu. Na sisi hapa ni wafuasi wa Yesu. Hakuna sababu ya kuanza ugomvi na mashindano ya kijinga, hakuna sababu, kwa sababu ni ndugu yangu. Tunaitana kaka na dada. Mambo tunayofanya yanatokana na uelewa kwamba huyu ni ndugu yangu katika Kristo. Tumekombolewa baada ya kuumbwa, na uzima wa milele ni ahadi kwa kila mmoja wetu, na zawadi hizo zinatukumbusha mpango mkubwa Mungu aliweka kwa ajili yetu. Sasa tunapojiuliza sisi Wakristo Wakatoliki jimbo la Arusha, hata majimbo mengine pia kama wako hapa, je, twatambulikana kuwa tupo pamoja na Yesu? Hapo sasa, hiyo sare yetu hiyo ya mshikamano na Yesu, tunashikamana naye kwa njia ya kushika neno lake, kwa njia ya sakramenti ambazo ametuachia kwenye kanisa lake, kwa njia ya kukaa kwenye jumuiya zetu, kwanza familia, jumuiya ndogo ndogo na mashirika ya kitume. Ndizo fursa za kuonyesha ule umoja, sio kwenye ndoto bali kwenye matendo. Je, hili swali kwamba je, twatambulikana kuwa tupo pamoja na Yesu? Roho Mtakatifu ametubadilisha tukaweza kupokea na kueneza injili ya ujasiri. Injili ya ujasiri ikoje? Ni kama ile ambayo iliyofanya mitume hawa wanapowekwa chemba ama kwenye faraga, wanaambiwa tunawaonya kwa makali yote. Mahali pengine walichapwa fimbo kabisa, unajua fimbo, walichapwa watu wazima hawa, wakapata viboko, wakaambiwa mkome, habari za mtu huyu hatutaki kusikia zinaienezwa popote pale. Wakatoka kwenye kichapo wakimshukuru Mungu, wakifurahi. Hiyo ni kawaida, hiyo ni kawaida jamani. Yaani mtu wanaume wazima anachapa viboko alafu natoka nje wakishangilia wakifurahi, aisee, tunafurahi vile viboko vimeingia, lakini ujumbe umefika. Ujumbe umefanyaje? Umefika. Walimshuhudia Kristo. Jamani, wanauliza hivi nyinyi hata mkifikiria wa viongozi wetu kweli ni halali?